Utumbo. Sema niko na utumbo, nitabeba baraka yenye Mungu atanipatia, na nikiibeba nitaizaa, nitaileta duniani kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea mimba. Sema nimepokea mimba. Sema nimepokea mimba kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mbona upokee mimba? Eh? Hautaki? Kwa nini? Ni dhambi. Oh, imetosha. Na mbona mimi sioni kama imetosha? Eh? Mimi naona watoto wawili. Ati ya pastor, hapana. Mimi naona watoto wawili. Eh? Wawili, kijana na msichana. Nikupatie jina. Si moja, mbili. I see two. Sema mbili. Hata hii mwaka lazima upate moja. Sema nimepokea. Bwana asifiwe. So ili mama azae lazima akue na hiyo utumbo, hiyo spiritual womb lazima akue nayo. Sasa ili Mkristo baraka ya Mungu ionekane kwa maisha yake, lazima akuwe na kitu kinaitwa spiritual womb. Bwana asifiwe. Ndiyo hiyo baraka itaanza kuonekana kwa maisha ya Mkristo. Sasa utapata mtu ako katika wokovu miaka 20, lakini hakuna baraka ambayo inaonekana. Hakuna kitu inaonekana kwa maisha yake. Hakuna, paka hata wale followers, wale wenye walikuwa wanamfuata waende naye kanisa waliacha kumfuata. Maana ule ambao wanafuata hawaoni mabadiliko kwao, haoni mabadiliko kwa maisha yake. Sasa watu utapata watu wale wanakufuata wanachoka kukufuata, wale watu ambao wanakusikiza wanachoka kukusikiza, maana hauna kile ambacho kingebeba baraka, kile ambacho kingeleta mabadiliko katika maisha yako ya kiroho haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haiko ndani yako, na kama ilikuweko iliondolewa, haiko kabisa. Sasa wewe utapata unajirudilia, wewe utapata unafanya kitu moja miaka nenda miaka rudi, unajikuta kwa jambo moja. Na mimi leo hii nakutangazia upokee hiyo utumbo ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Maana wakati utaipokea ndipo utapokea uwezo ya kuzalisha baraka, ndipo utapokea uwezo ya kufanikiwa kwa maisha. Leo hii mimi natangaza uipokee katika jina la Yesu. Am I communicating to somebody? Maana kama hauna hiyo utumbo, utafanya kazi lakini utaifanya kwa bure. Utafanya kazi lakini utafanya kwa bure. Hakuna kitu kitaonekana kwa maisha yako. You serve but you serve in vain. You worship but you worship in vain. You worship in vain. Wewe uko tu kwa sababu lazima niende kanisa. So wewe unaonekana kwa kanisa, lakini hakuna mabadiliko katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna mabadiliko. Kama ni kugonjeka, unagonjeka kama kawaida. Kama ni kupigwa vita, unapigwa vita kama kawaida. Kama ni kuteseka, wewe unateseka kama kawaida na wengine. Kama ni kukosa kazi, wewe unakosa kama wale watu wa kawaida. Ni kwa sababu umekosa hiyo kitu ndani yako. Na kile ambacho kitafanya ukose spiritual womb, maana womb ndio kitu ambacho kinabeba baraka na kinaleta baraka katika ulimwengu huu wa kawaida. Na sasa kile ambacho utaikosa ni mwenendo yako na mtumishi wako, na ni mwenendo yako na Mungu wako. Wakati utakaa na pastor vibaya, hautapata hii utumbo. Bwana asifiwe. Wale watenda kazi, kama utakaa na mtumishi wako vibaya, kama hautamsikiza, kama hautamheshimu, kama hautafanya kile ambacho alikuambia, hii utumbo ya baraka itaondoka. Sasa wewe utatembea, utakuwa empty. Utaenda mahali utaambiwa pokea baraka, lakini itaingia na kisha kinapita, maana hakuna kile ambacho kitaihold.
Iweke iwe isimame, hiyo baraka isimame ndani yako. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho kitaihold. So itatoka, haitakaa, itatoka. Utapatana mwingine aachilie miujiza, akwambia kuanzia leo badilika. So hiyo mabadiliko wakati itaingia ndani yako, itapita, haitakaa ndani. Maana hauna mfuko. Mfuko ni kuweka na kubeba. Am I communicating to somebody? Mfuko huwa inawekwa mizigo, na ukishaweka mizigo kwa mfuko unashikilia hivi, unabeba. Sasa hiyo utumbo inatumika kama mfuko ndani yako. Is a carrier that carries your blessing. Na in due time, kwa wakati inayofaa, hiyo baraka ambayo imeibeba itaachiliwa katika maisha yako na mambo itaanza kubadilika kwa maisha yako. So nimekuambia uhusiano wako na mtumishi wako is very important, that will help you to carry your blessings. Uhusiano wako na mtumishi wako is very important. Wengi wenyu mmeshaharibu uhusiano na pastor. Mmeharibu kabisa. Mmeharibu uhusiano na wachungaji. Wakati uhusiano yako na pastor wako haiko sawa, hata kwa Mungu hautakuwa sawa. Najua unasema kwa roho yako, kwani wewe ndiyo Mungu? Mimi siwezi kuwa Mungu. Sivyo ndio unasema kwa mawazo yako? Ati pasi, kwani wewe unatuambiaje ati nikiharibu uhusiano na wewe, kwani wewe ndio unanipeleka mbinguni? I know I cannot take you to heaven, but I can show you the way to heaven. Bwana asifiwe. Mimi siwezi nikakupeleka. Mimi nitakwambia, unaona ukipita hapa, unaona hiyo njia vile inaenda, itakupeleka mbinguni. Lakini sitakushika mkono nikutembeze kwa hiyo njia. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe uamue uchukue hatua ya kutembea kwa hiyo njia ya kwenda mbinguni. Mi kazi yangu ni kuonyesha njia. So wakati utaharibu uhusiano yangu mimi na wewe hivi haribike kabisa, nani atakuonyesha njia? Utakuwa blind. Utakuwa unaangalia njia huoni. Ukiangalia huoni. Ukiangalia huoni. Maana ule ambaye alikuwa anakuonyesha njia, uhusiano yako na yeye haiko sawa. Sasa hata kama ataachilia baraka, hakuna baraka ambaye inaingia kwa maisha yako, maana hauna kile ambacho kingebeba hiyo baraka. Hauna kile ambacho kinabeba baraka. Na ndio maana unaona a lot of ministers in the house of God, in the kingdom of God, they suffer so much. Ministers, they suffer. They suffer. The reason why, waliweka mazoeano na mtumishi wa Mungu, na kile mfuko ya kubeba baraka ikaondoka ndani yao. Ile utumbo ya baraka ikaondoka. Sasa wako empty. Pastor akiachilia, nothing is holding the blessings. Pastor akiachilia baraka, hakuna kitu kinabeba hiyo baraka. Hakuna kitu kina maintain that blessings ndani yake. Ni kwa sababu gani? Aliweka mazoeano na mtumishi wa Mungu. Aliweka mazoeano na vitu za Mungu. Ameweka mazoeano na ibada. Amechukulia ibada kama kawaida, ya kwamba si nitaenda tu, hata nikikosa si kuna wengine wataendeleza. Umeichukua ya kawaida. Sasa ile blessings ama ile kitu ya kubeba baraka ndani yako inaondoka, haitakuwa na uwezo ya kubeba baraka. Haitakuwa na uwezo ya kubeba baraka yoyote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting something? Spiritual womb acts like a carrier in the spiritual world. Spiritual womb acts like a carrier in the spiritual world. It helps a believer. It helps a believer to carry blessings of God. Inasaidia Mkristo kubeba baraka ya Mungu. Inasaidia Mkristo kubeba baraka. Spiritual womb. Wakati itakusaidia kubeba hiyo baraka, one day at a time, kile utabeba ikishamachua ndani, unaizaa. Kile utabeba ikishamachua unazaa. Kile utabeba ikimachua unazaa. Ukibeba mimba unaizaa ikifika miezi 9. Sasa wewe hautabeba mimba ya mwanadamu, lakini wewe utabeba mimba ya kazi yako. One day unajikuta kazi yako imezaliwa. Wewe unabeba masomo ya watoto wako. One day unapata watoto wako wamefanikiwa kwa masomo. Wewe unabeba ndoa, wewe unabeba biashara makubwa, wewe unabeba kwenda nchi makubwa makubwa, unaibeba ndani yako, ya kwamba in other word iko ndani yako, na in due season utapata unazaa. Lakini watu wengi wako na maono makubwa lakini hawajaitimiza. Ni kwa sababu gani? Kile kingewasaidia kuistamili hizo baraka iliondoka. Leo hii mimi natangaza Bwana akusaidie upewe mimba ya kiroho, upewe utumbo ya kiroho, ndio uwe na uwezo ya kubeba baraka ya Jehova, na wakati utabeba upate uwezo wa kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Upate uwezo wa kuizaa. Upate uwezo wa kuizaa. Sema nitazaa. Sema nitazaa. Katika ulimwengu wa kiroho nitazaa. Sema nitazaa matunda. Sema nitazaa matunda kwa sauti. Sema nitazaa matunda kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitazaa matunda. Siongei na watoto, naongea na watu wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kukua mkubwa kwako sio miaka uko nayo. Unaweza kuwa na 50 years na una behave kama 5 years old mtoto. Ama hujai kutana na watu kama hao? Eh? Mtu ako na miaka 50 lakini ana behave kama mtoto mwenye ako class 8. So when I'm talking, I'm talking with grown up people. Wale ambao wamegrow katika mambo ya Mungu. So nikisema sema nitazaa, sema unazaa, sio kuniangalia kama ndugu yako. Bwana asifiwe. I'm not your brother. Na hii ndiyo imefanya hakuna kuzaa katika ulimwengu wa kiroho. Na mimi nakutangazia jinsi ambavyo utaendelea kufanya kazi kwa hii madhabahu, jinsi ambavyo utaendelea kuwa committed kwa hii madhabahu. Mimi nakutangazia, pokea hiyo utumbo, pokea hiyo spiritual womb, pokea hiyo spiritual womb. Baraka yoyote itaachiliwa kwa hii madhabahu, itaingia ndani yako na itakaa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Baraka yoyote itatamkiwa kwa hii madhabahu itakuwa ni yako kwa jina la Yesu. Kabla iendee mwingine, itapitia kwako in the mighty name of Jesus. Maana wewe ni mwana wa hii madhabahu, wewe utainuliwa kwa hii madhabahu, wewe utabarikiwa kwa hii madhabahu, wewe utatendewa kwa hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Sema nimepokea. Spiritual womb is very important in your life. Nimekwambia it acts like a carrier and it helps a believer to carry the blessings of God. Inakusaidia kutengeneza. You can carry, unaweza ukabeba, lakini ukakosa uwezo wa kuzalisha. Mtoto akakufa ndani ya tumbo. Unaweza ukabeba kisha ukashindwa kuzaa. Mtoto akakufa kwa tumbo. Kuna watu baraka zao zimekufa ndani. Walitamkiwa baraka na mtumishi wa Mungu ya kwamba kuanzia leo ufanikiwa. Sasa ilifaa ufanikiwe leo, lakini katika ulimwengu wa kiroho mambo ikatendeka. Hiyo kufanikiwa ungefanikiwa leo, something has happened in the spirit. Sasa hiyo mafanikio ikaondolewa. Mimi leo hii nakutangazia, utaondolewa kwa jina la Yesu. Baraka yoyote haitaondolewa ndani yako in the mighty name of Jesus. Maana wewe ni mtendakazi wa madhabahu ya Jehova, na wakati unapofanya kazi kwa Mungu, Bwana Yesu asije akakuacha. Bwana asije akakuacha.
Katika jina la Yesu Kristo. Am I communicating to somebody? Maandiko yanasema in the book of Psalms 139 and verse number 13. What is spiritual womb is a creative power and the source of generative fertility. Is a creative power and the source of creative fertility. The Bible says, you made all the delicate. You made all the delicate inner parts of my body and knit me together in my mother's womb. Ukatengeneza, weka kwa Kiswahili. Weka kwa Kiswahili. Oh my God. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Ehe, uliniunga tumboni mwa mama yangu, ukaniumba, ukanitengeneza katika tumbo ya mama yangu. Hii ni yeye ndiye alifanya hayo kazi yote. Bwana Yesu asifiwe. And the reason why he did that, because he wants you to be blessed. Bwana asifiwe. Verse 14, the Bible says what? Verse 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Verse 15. Ninakushukuru. 15 nasema namna gani? Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoungua kwa ustadi katika pande za chini za nchi. Bwana Yesu asifiwe. Weka kwa kizungu hiyo. My God. You watch me as I was being formed in utter seclusions, as I was woven together in the dark of the womb. Ukanitazama. Ukanitazama. There is somebody called your inner part, your inner man. And your inner man is very important. When your inner part is weak, your whole body is weak. Bwana asifiwe. Ule mtu wako wa ndani akiwa mdhaifu, hata huyu wa nje atakuwa mdhaifu. Ule wa ndani akishindwa, huyu wa nje lazima atashindwa. Lazima atashindwa. Sasa Daudi anasema ya kwamba ni wewe ulitengeneza mtu wangu wa ndani na ukanitengeneza kwa utumbo ya mama yangu. Wewe ndio ukatengeneza. Ninakushukuru. Thanks be to God. Bwana asifiwe. Anamshukuru Bwana kwa kazi njema aliyofanya kwa kutengeneza yeye. Akamtengeneza kwa tumbo ya mama yake na akamwelewa bado akiwa kwa tumbo ya mama yake. Mungu akamjua. Sasa anamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. There are things your journey started. Safari yako ilianza kwa tumbo ya mama yako. Haijaanza ukiwa mzima. Safari yako ilianza ukiwa kwa tumbo ya mama yako. Hapo ndipo Mungu alianza kazi na wewe. Hapo ndipo ilianza, kazi ilianza. Sasa baadaye ukabebwa mwezi 9 na mama yako, akakuzaa. Sasa akakuzaa ukaingia kwa mambo ya dunia. Ile baraka ikatoka. Leo hii naregesha kwa jina la Yesu. Leo hii naregesha kwa jina la Yesu. Leo hii naregesha kwa jina la Yesu. The spiritual womb is inner space for nurturing divine purpose. The spiritual womb is a inner space for nurturing divine purpose. Creativity and spiritual rebirth, often associated with the Holy Spirit, which is the creative power. Yani imeungana na Roho Mtakatifu. Inafanya kazi kwa pamoja na Roho Mtakatifu wa Mungu. Am I communicating to somebody? Your spiritual womb works together with the Holy Spirit of God.
It does not work with your body, but it works with the Spirit of God, your spiritual womb. And they do what? They wanakuwa wana generate, wanatengeneza, wanafanya kazi, kisha walete kitu hapa ulimwengu wa kiroho, wakutumie wewe kufanya kitu ya maana, watu waone. Wanakutumia wewe kufanya kitu ya maana, something important, kuachilia kitu katika ulimwengu wa kidunia. They work together. Spiritual womb and Holy Spirit, they work together. It is a place where God weaves lives. Spiritual womb. It is a place where God weaves life, where God forms destiny and brings forth spiritual fruits. It is a place where God forms destiny. Spiritual womb. Katika utumbo ya kiroho ni mahali Mungu hutengeneza yatima ya wanadamu, yatima ya Wakristo, yatima ya watu ambaye ni wake, yatima ambaye ya watu ambaye ni wake. Ni mahali pa Mungu anatengeneza matunda ili wewe ukiwa unaishi uishi ukiwa unazaa matunda. Bwana asifiwe. Inaanza a place called spiritual womb. Hiyo kazi yote inageneratiwa kutoka huko. So when you are lacking spiritual womb, it means you are in danger. You are in danger. Hakuna kazi ya Mungu ndani yako. Hauna uwezo yote. You don't have any ability. Any ability. And even the Spirit of God will not be with you. Bwana asifiwe. Because remember, they work together. Hello. They work together. They work together. Zinafanya kazi kwa pamoja. Zinafanya kazi kwa pamoja. Sasa huyu mganga anatoka hapo na kisha anaanza kunipigia simu. George ananipigia simu kwa nini? Ama ni zimemwamsha? So mimi niache kuhubiri nitoke nishike simu yake. Ingekuwa hapa ningempasa, angejua ajui. Bahati yake. Bwana asifiwe. So kama hauna hiyo, Roho wa Mungu hawezi akafanya kazi pamoja na wewe. Roho wa Mungu hawezi akafanya kazi pamoja na wewe. Ako wapi? Hawezi akafanya kazi pamoja na wewe. Roho wa Mungu haiwezi. Haiwezi. Na ndio maana utapata ule mtu ambaye ako duniani na wewe ambao uko hapa mko tofauti. Kuna vitu unaelewa yenye yeye haelewi. Wewe uko na spiritual womb lakini haifanyi kazi. Sema yangu inafanya kazi. Wewe uko nayo lakini yako haifanyi kazi. Ndio maana kwa okay sawa. Si uko nayo. Let's talk the truth. You have spiritual womb. Na nimekuambia is a creative power. Ina create baraka. It generates blessings. Na kisha zinakuja zinatimia. Si tumeongea hivi, iko sawa hivyo? Ni unabii ngapi umeachiliwa kwa maisha yako na tujaona? Ni vitu ngapi, ni mikono ngapi nimekuwekelea? Wengine mpaka nimekuwekelea miguu hivi. Wengine every Friday mafuta. Mafuta, piga magoti. Na kubariki, nothing is happening. Uko na hiyo tumbo ya baraka lakini haina hiyo uwezo ya kutengeneza. Am I communicating to somebody? Haina uwezo ya kufanya nini? Ya kutengeneza hiyo baraka. Hiyo miujiza ambayo Mungu anaachilia. Yaani utumbo yako haijashikana na Roho Mtakatifu. Haifanyi kazi kwa pamoja na Roho ya Mungu. Utumbo yako iko kando, imelala, na Roho wa Mungu ako hapo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati utaamua kufanya kazi ya Mungu kwa upendo, kwa moyo moja, utumbo yako itakuwa activated. Itakuwa activated. Na itashikana pamoja na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Na itaanza kufanya kazi kwa pamoja. Na wakati itafanya kazi kwa pamoja, utakuwa unazaa matunda. Is a place where God help you to bear fruit in this life. Ni mahali pa Mungu anakusaidia kuzaa matunda. So wakati itashikana na Roho Mtakatifu, itaanza kuzaa matunda. Utaanza kuonekana kama mtu wa maana. Utaanza kuonekana, watu watakuwa wanasema huyu mtu ndiye alinisaidia, huyu mtu ndiye aliniokoa, huyu mtu ndiye alifanya nikapata hii. Ni kwa sababu gani? Utumbo wako imeshikana na Roho Mtakatifu wa Mungu na sasa imeanza kuzaa matunda. Leo hii mimi natangaza uzae matunda mwezi huu katika jina la Yesu, because it's your month of fruitfulness. Utumbo wako ushikane na dhimu ya hii mwezi na kisha uzae matunda, baraka ionekane kwa maisha yako, uonekane kama mshindi katika jina la Yesu Kristo. Am I communicating to somebody? Uonekane kama mshindi. When you run away from your pastor, things will be tough on you. Wacha nikutoe kitu kwa mawazo hivi. Wewe ambao unajigonganga kifua ati pastors ni wengi, hata mimi najua pastors, hata najua wengi kukushinda. I know, na wajua wengi, najua pastors wengi hata maybe kukushinda. I know pastors ni wengi. Hey, ni wengi, ni wengi. Wewe unajigonganga, usinitishe basi, pastors ni wengi. Nitaenda next church na nitaabudu. Pastors ni wengi. But remember Jesus said what? Atakupatia pastor according to your heart. Akikupatia mchungaji, wakati Mungu atakupatia mchungaji, huyo mchungaji amekupatia ndio mwenye atakupatia baraka. Wale wenye utaenda sio Mungu amekupea, ni wewe umejipea. So utapata mtu ako mahali for 20 years, nothing is happening. Ni kwa sababu wewe ndio ulijipea pa? Au kuongojea upewe na Mungu. Bwana asifiwe. Ulijipatia, ulisema huyu ni mrefu na ako na tumbo na ako na V8. Wacha nitoke kwa ule mwili ndogo na hana anything, wacha niende kwa huyu ako na tumbo kubwa. Kwani unaenda kugawie tumbo yake? Ama unaenda kubebe mbele ya V8 yake? Ndio kwa maana umempenda Magi. Ati ako na V8 na ako na gari kubwa. So na ako na tumbo na ni mrefu na anavaa size 50 trouser, kiuno size ni 50. Kiuno ni 50. So mi naenda huko. So wewe unajipeleka huko ni kana kwamba ulikuwa unataka ugawie waist ya trouser. Na ndio maana unapata Wakristo wengi wamepoteza. Because what you think, it is not that what you think. Is something else different. So wewe unajipiga kifua ati pastors ni wengi. Nitaenda na nitapata. Utaenda, hata mimi najua utapata. But kupata ule ambaye Mungu alikuwekea ya kwamba huyu ndiye atakuwa, nitakuwa naachilia baraka zangu zinapitia kwake kisha zinakuja kwako, hautapata. Wewe unataka kuniambia Israeli mzima ni Musa peke yake ndiye alikuwa? Si kulikuwa na wengi? Wengi hata wenye wanajua kuongea kizungu kushinda Musa. Kwa nini Mungu alitafuta tu Musa mahali yako ndiye akuje? So you must be careful. Na hii ndio inafanyikanga hata kama tuko na utumbo, haiwezi ikazaa baraka, maana hatuwatambui wale Mungu alileta kwa maisha yetu. Bwana asifiwe. Hatuwatambui na hatuwasikizi. Sasa unaona kama huyu Kinyangarika alikataa kukuja kesha Friday. Hatuwatambui. Hatuwatambui kwa sababu ya uoga. Unaonanga stima ikipotea kwa nyumba, mwenye wanatokanga nje kwa sababu ya giza ni watu kama hawa. Unaona hawa? Stima tu ipotee hivi na ako kwa nyumba, atatoka mbio aende kwa jirani. Hata naweza jikuta amelala kwa jirani. Mtu kama Ann huyu. Hati yo, kwa nini hakukuja? Hati yo, nilisikia hati nime surely a minister. Wewe umeishi huku miaka ngapi?
Hii area. Ushaipata mtu amenyongwa ati amenyang'anywa simu? Huko haikuangi mahali Wajaluo wanakaa kuna kuanga na peace. Mahali wanakaa Kisii, Mkamba, Mkikuyu, mahali kuna mixer ndio kuna kuanga na wizi. Lakini mahali specifically mostly ni Wajaluo, they are always peace. Hii area yote inakuanga kwa Wajaluo kama hujaijua. Umeshika? Hata utapata mlevi anavuta bangi, atakusalamia mrembo ni aje, na hawezi kufanyia anything. Sasa ni shetani. Kwanza leo nimeamka asubuhi nikaanza kuomba. Two things, you like it or you don't like it. Nimesema big no. That is how mimi mtu akiniambia kitu, before I make decision, naendanga naomba, naomba, nauliza Mungu. Naendanga nauliza Mungu. So nimekuwa nikiomba na sijawahi nikisikia anything, but today vile niliamka, sikuangalia simu, sikuhakikisha, mostly nawekanga worship naomba nayo, but today nikaamka tu nikaanza tu kuomba, nikitembea tu hivi kwa ofisi nikiomba, nikaenda kwa kona hivi nikiomba, nikaona sura yako hapo kwa kona, nikaona sura yako hapo kwa kona. Hiyo ni kesi ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. But what you want to understand, activate your spiritual womb ndio ianze kugenerate baraka za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ianze kugenerate baraka za Mungu ndani yako. Anza build it. Maandiko inasema namna gani? In the book of what? Isaiah. Isaiah 44 verse 2, the Bible says what? Isaiah 44 verse 2. Maandiko inasema namna gani? The Lord who made you and helps you says, do not be afraid. Ebu angalieni Ann. Ebu muangalie Ann. Ebu mumpoint kila mtu hivi. Mumpoint. Sema, Ann, the Lord who made you and helps you says, do not be afraid. Mwambie usiogope. Aya, Ann, kugeukia Magi pia wewe. Unajua ukipointingi mtu hivi, wewe unapointiwa hii hivi. Aya, wewe Jose point Kaswiti, wewe point huku hivyo. Na wewe point Agi. Aya, sema, the Lord who made you and helps you says, do not be afraid. Oh, Ann, ita jina yake. Ita jina yake. Oh, Ann, do not be afraid. My our servant. Yes. Bwana asifiwe. Pigia Mungu makofi mazuri. Sasa hii roho ya uoga achana nayo wewe. Kateke. Nege kioru nawe. Sina sivi. Nini ni mbaya? Is the engine working? Eh? The engine is tuk tuk tuk. Ama is the wiring is bad? Unajua, I ask myself, kwa nini nilikuacha uka make the decision that you made? Nimejiuliza maswali mingi leo asubuhi. Why did you make that decision? Because watu mwingine nilikuwa nimemwekanga hapa wenye wamekuwa wakinisumbua akili. Kwani niliitoa? Ilikuwa karatasi fulani ilikuwa hapa. Nilienda na kwa ofisi. The same spirit that is working in him is working in you. And don't say God forbid. That is the problem with Christians. Eh? Ukimwambia kitu kinamkula, God forbid, tafiakwa. And it is not me. Eh? It is you. And it is not me. It is you. Bwana asifiwe. You accept and then you be delivered. Hiyo baraka ingie ndani yako. You accept it and then unakuwa delivered. There is a spirit, evil spirit going around looking for whom he will devour, and he has found one. Sema nimekataa. Sema nimekataa. Kuna mwingine nilikuwa nimemweka hapa. I was asking myself about him. Wacha niachane na wewe. I Was asking myself about him. Ananiambia ya kwamba hakai kwake, anakaa pande ingine na familia inakaa pande hii. So one day I was talking to him, akaniambia about story yao. First born, second, and then third, and then fourth, fifth, sixth, seventh. Yeye ni wa saba. Na kwa hao wote wa sita wote hakuna mwenye ako na ndoa. Eh? Hakuna mwenye? Yeye ndiye ako nayo na ako na watoto. Sasa yeye saa hii ananiambia ati man of God, naenda Nairobi kwa birthday ya mtoto wangu kisha nirudi shamba. Nikamuuliza, kwani hamkai pamoja? Ati mama amekasirika bla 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 bla. Is a spirit ya familia. Bwana asifiwe. Hello. So it is the same thing that is also it's working in you. So the decision that you unafanyanga, sio wewe unafanyanga those decisions. It is not, there is somebody that making those decisions for you. Kuna mtu anafanya the decisions for you. Those are not your decision. That is not your desire. You don't like it all, but you find yourself making the decisions. And after making the decisions, baadaye unaanza kujiuliza maswali, kwa nini? Alafu unajitia moyo, ni sawa tu. And then you move on with life. You are destroying yourself. You are destroying yourself. Never ever, from today, before you make any decision, niulize. Na kama sijakujibu, usi make any decision. Because the decision that you are making, totally. Ushaiona, ushaendesha baiskeli? Oh, unajua, unaendeshanga. Wacha niulize huyu. Wewe ushaendesha baiskeli? Hujaendesha. Sasa wacha tuongee na Jose. Jose ninajua. Ukiwa kwa mteremko, na brake imekatika. Na ulikuwa kwa mteremko mzuri, uta make decision gani hapo? Si anything uta think ndio usianguke ama usigonge ama si ndio? Utapata mwingine anafikiria kuchukua miguu yake ikuwe brake, krrr, mwingine miguu zake zinaenda chini. Kwa harakati hiyo utapata unaanza kwenda hivi. Hiyo ndio vile maisha itaanza kwenda hivi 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 hivi. Alafu utajikuta umetoka nje ya njia. Am I communicating to somebody? So wachana na hiyo. Verse 3, the Bible says what? The Lord who made you and helps you says, do not be afraid, O Jacob, my servant, dear Israel, my chosen one, be not afraid. Number 3, the Bible says what? For I will pour out water to quench your thirsty and to irrigate your parched field. And I will pour out my spirit on your descendant and my blessing on your children. Nitafanya nini? Nitamimina maji. Nitaachilia baraka. Nitaachilia roho yangu. Hizi ndio vitu Mungu anasema ataachilia. Lakini akiziachilia, ni nini itaibeba? Ni nini itaitengeneza? What will generate these blessings of God? Ikuje ionekane kwa maisha yako. It is your spiritual womb. And how will you maintain your spiritual womb? You maintain it by prayer day and night. You be committed to the things of God. And when God will pour out water, because you are thirsty every day, hiyo maji ambayo atamwagilia itaingia ndani yako, kisha itatengenezwa na utumbo wako, na hautawahi kuwa na kiu siku ingine tena. Bwana asifiwe. Hautawahi kuwa na kiu siku ingine tena. Lakini kuna watu wengine kwa kanisa wamepewa maji maana walikuwa na kiu, na leo hii Sunday hii wamepewa maji wakasema, pastor, nilikuwa pabaya, vile umeniombea nasikia niko free. Tena next Sunday anakuja kama amenyeshewa, tena unamwombea tena, anaenda akosa tena. Next Sunday anarudi akiwa na tatizo tena, next month anarudi akiwa na tatizo. Ni kwa sababu gani? Huu tumbo wake ambaye ina generate blessings haifanyi kazi, haifanyi kazi, haifanyi kazi. Ndio maana zinaachiliwa na haziko, zinaachiliwa hazionekani.
Hii unabii haijaachiliwa leo, iliachiliwa kitambo. Ni wewe uanze kuifanyisha kazi, ni utumbo wako ikuwa activated, ianze kufanya kazi, ndio usije ukakuwa na kiu tena, ndio usije ukapingwa na wanadamu tena. Bwana asifiwe. I will pour water to quench thirst and to irrigate your parched fields, and I will pour out my spirit. Sema Bwana, nimiminie roho wako. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimiminie roho yako. Nimiminie roho yako. Pour your heart, pour your spirit in me, O Lord. Mimina roho yako ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Wakati ataachilia roho yake ndani yako, roho yako itafanya kazi na utumbo na your spiritual womb inafanya. They work together. They work together. Na zikishaanza kufanya kazi pamoja, they bring blessings on your children. They bring blessings on your children, children. Bwana asifiwe. I will pour my spirit. After pouring out my spirit on your descendants and my blessings on your children, it starts with you. Inaanza na wewe. Na ikishaingia kwako, inakuwa generated na your spiritual womb. Ikishakuwa generated, kisha unaizaa. Na ukizaa, inaenda inapata watoto wako. Watoto wako wakiipata, pia hao wanaitengeneza ndani yao. Pia hao wanazaa, watoto wa watoto wako wanapata. So inaenda hivyo to generations. Inaenda to generation. Sasa wewe mtoto wako atateseka kwa sababu ya upumbavu wako. Mtoto wako atakosa masomo kwa sababu ya upumbavu wako. Lakini kama ungeelewa, utumbo wako ianze kufanya kazi, ukuwe committed kwa mambo ya Mungu, ukuwe serious na Jehova, hiyo baraka ingeachiliwa ndani. Na leo hii ungegawia watoto wako roho. Leo hii ungepea watoto wako roho. Na kisha wangeendelea kushinda vile wameendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenyu mnapatianga tu watoto wako ile roho ilikusumbua. Wewe ulikuwa kasichana, ulikuwa unazunguka zunguka hivi. Sasa hii kijana wako kinazunguka kikaangi chini. Kijana wako kanazunguka akikaa chini. Kasichana kako kanyamazi, maana umempatia roho. Kanyamazi kasto, hii angel, hii, kanyamazi ni kuipatia roho. Badala uipatie roho ya mafanikio, wewe unaipatia tu roho ya hii. In Greek we say guoknona ngotiendi. Yaani umbwa ikikulamba hapa hapa, unashinda tu hivi. Unashinda tu hivi. Unatembea tu kila mahali. Unatembea kama do. Sasa kuna watu wamegawia watoto wao hiyo roho ya kuzunguka. Kwanza huyu unaonanga kijana kake kanaingia huku, unaona kale kakipi kwa guanjo kake. Kwa guanjo kake kanaingianga hivi, kaingie hivi, kaende hivi, kakuje hivi. Huyu alikuwa anatembea kibira mzima huyu. Huyu. Sasa hiyo ndio roho wanapeana. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating to somebody? Sema kuanzia leo, Bwana nisaidie. Bwana nisaidie. Bwana nitetee. Bwana niinue. Bwana nibariki kwa jina la Yesu Kristo. Baraka inaanza hapa kwa mtu wako wa ndani. Beba mimba hapa. Beba mimba hapa. Usiweke, unajua wengi wenyu mmeyaweka kwa mawazo. Hebu toa kwa mawazo, weka hapa. Halo. Mawazo haina capacity. Hapa utumbo inakuanga na capacity ya kubeba na kukalisha. Inabeba na inakalisha. Mawazo itawaza na kisha inaondoka, inapotea. Si ndio? Itawaza na kisha ipotee, ujikute umeisahau. Maana umeweka hapa. Leo hii unaweka hiyo biashara kwa mawazo. Ndio maana haijafanikiwa. Chukua, fikiria, toa hapa, weka hapa. Kisha utumbo wako itengeneze. Kisha anza kuizaa, anza kuzaa, anza kuzaa. Mtu ambaye anaitwa fundi, Mtu ambaye anaitwa fundi, ukimwambia fundi, nataka unijengee kitu kama hii, fundi atakaa chini na kalamu na futi, ataanza kuandika na kuichora kabla haijakuja physical. Anaichora kwa mawazo na anaiweka kwa kitabu na anaangalia na ana confirm measurement. So wewe wakati anakuja kukujengea, hata kwa akidunga msumali moja, anasimama anafikiria, hapana. Atakuwa anakuja tu pa pa pa, waona anaanga tu fundi anaendelea pa pa pa, maana aliijenga jana usiku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo wanafanyanga kazi. So inaanza ndani kisha inatoka nje. Anaiweka kwa akili kisha anaileta hapa to reality kwa kitabu. Anaweka into theory, anaweka, anaichora, kisha anaandika measurement, kisha sasa anaileta physically ndio understand. Maana wakati fundi anakuelezea kitu hivi, hapa nitafanya hivi. Oh, fundi, mbona mimi hapo sielewi? Lakini tengeneza, nitaona vile itato. Maana wewe hauko hiyo dunia, huwezi ukaelewa. Yeye ako kwa hiyo dunia, anaelewa haraka. And that is how blessings are. Ukiwaza hapa, ilete hapa, kisha huyu aitengeneze, mtu wako wa ndani aikalishe, aitengeneze, kisha ikitoka inatoka kitu kizuri. Sema kuanzia leo, baraka yangu itakuwa ya maana kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Oh my God, Mungu anaenda kusaidia mtu leo. John 7:37. John 7:37. John 7:37. On the last day, the climax of festival, Jesus stood and shouted to the crowd, "Anyone who is thirsty may come to me. Anyone who is thirsty may come to me." He shouted. He shouted. 38, the Bible says what? Anyone who believes in me may come and drink, for the scriptures declared, rivers of living water will flow from his heart. Anyone who is thirsty, come, come, come. Si ati nakukujia, ningojea ati any who is not a believer, wait me, I'm coming. No. Anyone who believes in me may come and drink. If you believe. Kuna kuwaka na ushaamini? Si umeamini? Ayasema weka action. You put action, unainua miguu ya kwanza, unainua miguu ya pili, unaenda hapo. Bwana asifiwe. Yesu anawaambia mimi ndio maji, mimi ndio njia, mimi ndio ukombozi, mimi ndio uponyaji, mimi ndio kila kitu. But hata kama mimi ni kila kitu, kuja kwanza. You just come to me and you will find what you need. Bwana asifiwe. So in your spiritual womb, you must go to God. Lazima uhusiano yako na Mungu iwe sawa, ndio katika utumbo yako ya kiroho uwe na uwezo ya kuzaa baraka, uwe na uwezo ya kukua na kitu ambayo watu wanaweza wakatamani. Lakini kama hautamkimbilia Jehova, kama hautamkimbilia Yesu kama muduma, kama hautakuwa committed, kama hautaserve kwa moyo wako moja, nothing will happen. You will be there. 2026 iishe, 2027 iishe, 2028 iishe, 2029 iishe, 2030 iishe, uanze kuambianga watu. Na mimi unajua what we do as pastors, maana umekaa miaka mingi na haunanga baraka, tunakuheshimu tu na kutafutia kakiti kazuri ka yellow yellow na kuweka hapa mbele ukue mzae wa kani. Sasa wewe unakaa tu hapo, wewe ndio unatulinda, maana haubarikiwi. Tumekaa nayo miaka 20 haujabarikiwa. Sasa mimi napenda Mungu na ninakupenda, siwezi nikakufukuza na kuweka mbele. Kaa hapo nikuonange, nikikuona nakumbuka miaka ile nimetoka, ile mahali tulianza, naona huyu kaswiti tumekaa naye miaka 5, tumekaa miaka 10, tumekaa miaka 20, yuko hapo. Lakini nikikuangalia ndani So siwezi kukufukuza. You just be there. Sema mimi sitakuwa huyo. Sema mimi sitakuwa huyo. Sasa ili usikuwe huyo, believe. Ukiwa na kiu, kimbilia maji. Na hiyo maji iko wapi? Hapa. Hapa. Ni nini unahitaji? Iko kwa hii madhabahu. Iko hapa. Be committed to this altar. Listen to the man that is talking wakati amesimama kwa hii madhabahu. Leo hii umepewa duty but you are not working. Haufanyi kazi kwa duty yako. Part yako, position yako iko weak. Position yako. Let me tell you, let me show you one thing. Wakati nimekugawa kazi, Nimeweka Agi akuwe kwa kamera, nimeweka Jose akuwe kwa department yenye ako, akuwe hivyo hivyo. Alafu nimeona umedidimia, mimi nikuje nifanye. Nimekufungia baraka. Nakuanga nimefunga baraka. Haiwezi. Haiwezi kaingia. Haiwezi. Bwana asifiwe. Nakumbuka kama ndio tumeanza anza hii kanisa hapa. Nikasumbuka, Victor ananisumbua huku. Mteule pia baada hayuko hataki ashikanishi rada yake ashiki, hataki kuosha kanisa, naona yeye ni special. One day nikachukua tu mob naanza. Lena ukimwambia aki mimi pasa nioshe. Mimi nikachukulia tu mob. So unaona anajiuliza aki nilisemako ni pastor nilisemako hivyo kweli. Unaona anajiuliza hivyo. Mimi nikaanza kuchukua naosha. One day nikiosha hivi, jamaa mmoja akaingia hapa akasema no, no, no. Badala ya kuosha si ungenikujia tu, ungeniita nikuje nikuoshe. Na mwenye ananiambia ni ndugu yangu mkubwa. Ndugu yangu mkubwa, na si ati mshirika wa hapa. Akakuja akipata akamwambia, Kai, unaosha kanisa, unajua unanyang'anya hawa watu baraka. Basi ungeniambia nikuje nioshe. Yeye ako na that understanding. Bwana asifiwe. Ako na that. Lakini wewe unasema, pasisi hata wewe utengeneze. I'm taking that blessing away from you. I'm taking away from you. Ninakunyang'anya that duty. So wakati ninaomba babana, Mungu tafuta nisaidie na wafanya kazi, Mungu anatoa hiyo kiu ulikuanga nayo, anaenda anapatia mtu. So utakanga hapo na kuwa comfortable. Si ana atafanya, si Jose atapanga viti, si kuko tu sawa. Si hata mimi ndio nilianzisha, so nimewawachia. So unaji-encourage ya kwamba wewe ndio ulianzisha, umeachia wengine wanaendeleza, na haujui unajiua kiroho. Bwana asifiwe. You are killing yourself. So hata one day Jose, ati sasa vijana waongezeke, ati sasa pia unakaa, si mimi nilishaanza kuwekanga tent, sasa hao acha wawekange. Hata kama hautashika chuma uweke, be there. Hello? Be simama hapo. Oh, mmefunga hapa. Hata kama wamefunga, fuata tu, sema tu, oh, hapo umefunga na umeweka in a position nzuri. Yani you just be there. Mungu anaona you are concerned. Bwana asifiwe. Na ndio maana si ati siwezi. Hata kama sitakuja utapata nimekuja hapo nikiweka tent na kuja hapo. Ikipangwa viti naangalia, kukioshwa naangalia. Ndio hiyo roho bado ikue. Bwana asifiwe. Ndio ile siku utaondoka, maana hiyo roho niko nayo, nitapatia mtu roho ya kufanya the same thing. So nikikaa tu ati oh, nimekaa ati Lena ataosha, Magi atafanya, nani atafanya. Wakati mtu atakuja nitamwambia afanye aje na sijui vile inafanywa. Nitamwambia afanye aje? Si hakuna. So unafanya naangalia. Hata kama umefanya vizuri bado nasema bado hujafanya vizuri, fanya. Fanya. Ndio ile siku utaniacha hapa, ule ataingia namwambia hii kitu inafanywanga hivi. Maana hiyo roho nimeichukua. Hello, sijakaa tu hivyo ndaye. So that is what happened. Ndio maana utafanya hata kama utakuwa na utumbo, hakuna baraka yenye itaonekana kwa maisha yako kama mhuduma. Hakuna baraka itaonekana. So hizi ndio vitu nafaa kuangalia. Hizi ndio vitu. Mimi hakuna one day nimewahi ona apostle ameingia kwa ofisi akapata ofisi ni chafu. Pastor Alex every day in the morning. Every day in the morning. Evans, apostle alikuwa akiingia na gari ya park tu hivi, mimi ndio huyo na besheni naosha gari.
Ati pasa nimekuoshea gari nipatie ya macho. Ati pasi unajua nimekuoshea gari, pasi unipatie kitu. No. Tunaosha tu, tunaosha. Bwana asifiwe. Tunafanya nini? Tunaosha. Wacha hata hiyo. Unaonanga vile nalalanga hapo kwa ofisi? Hata yeye alikuwa analala. Si ati hiyo roho nimepata hapa, nimepata mahali. Unafanya kenye babako alikuwa anafaa, lakini usifanye zote. Usifanye zote. Ukifanya zote utajikuta msumba. Ukikuwa kisirani kama mimi ama uanze kuongelesha watu vile saa zingine naongeleshanga watu, kila mtu atakuchukia na kila mtu akukimbie. Sawa? So usifanye kila kitu pastor wako anafaa. Utajikuta ndani ndani na umepoteza everything. Ati pia wewe Kaswiti ukienda kwa nyumba uanze kuongelesha watoto wako, mbona mnanisumbua akili? Si mfanye muoshe vyombo. Nitakwambia mam, tafadhali. Waanze watoto wako waanze kufinya. So don't do everything. Don't do everything. One day pastor akaniambia, pasi, kuna watu walikuwa hapa, walikuwa na train praise team. Akaanza kuongelesha na ukali. Na ukali. Praise team wakakasirika, wakaacha kutrain. Wakakasirika. Akakuja kuniambia, pasi, kwani wewe unaongeleshanga aje watu na mbona unaongeanga na ukali na hakuna hata mtu anaifeel na bado anaendelea tu na kufanya. Mimi nimejaribu kuongelesha watu wakakimbia wote. Pasi, sitawahi ongea vile unaongeanga. Hiyo area nimekuachi. It is a spirit you build it oh. Hello. Ebu ambia Magi, ita Magi sahi peer pressure uone kama atakutoa mbio. Ebu ita tu Magi sahi na jina ati peer pressure. Uone atakwambia Jose tusizoeane. Kama hapo ndio tumefikishana, tusizoea. Kama ni tuachane tu, tusalamianange tu Bwana asifiwe, lakini usiniongeleshe. Don't cross my line. Hello. So you must build that. You must build that. Na hiyo utaijengaje? Kwa kusikiza kenye pastor wako anakuambia na kufuata hayo maagizo. Bwana asifiwe. Am I communicating to somebody? Kufuata hayo maagizo. Unafuata hayo maagizo. Verse 38 the Bible inasema aje? Verse 39 inasema namna gani? 39. When he said living water, he was speaking of the Spirit. Living water. He was speaking of what? Of the Spirit, who will be given to everyone believing in him. But the Spirit had not yet been given, because Jesus has not yet entered into his glory. So haujapewa maana Yesu hajaingia ndani yako. Hajaingia ndani yako. So even if you have spiritual womb, it will not generate anything because the Spirit of God, Jesus, has not entered in you. Hajaingia ndani yako. Jesus has not entered in you. Yesu hajaingia. Hajaingia ndani yako. Wale ambao Yesu ameingia ndani yao ndio watakuwa na uwezo ya kuzaa baraka. Watakuwa na uwezo ya kufanya nini? Ya kuzaa baraka. Ya kuzaa baraka. Nilikwambia last time, unaweza ukaandikwa 10,000 monthly, mwingine andikwe 20,000 monthly, lakini wewe wa 10,000 na hiyo 10,000 yako ukiwa kwa Mungu unaweza ukafanya vitu vikubwa. Hello? Ule wa 20,000 na yuko kwa Mungu, madeni left right center. Na si ati ako na ma high school anasomesa, na si ati nyumba yake ni expensive, maybe rent ni the same na yako, lakini yeye madeni kila mahali. Hata yeye ndiye ameoa juzi na hata wajazaa na bibi yake, sahani bado wanapakua kwa sahani moja, bado wanashare saa, mapenzi bado imenoga. Lakini for why now? Kwa nini sasa bado wanashare sahani moja? Wewe ukuli sina kula. Wewe ukuli sina kula. Si ukunywe supu, hata we kunywa. Kunywa ndio nikunywe. Kunywa ndio nikunywe. Haya ndio nimekunywa. Haya pia wewe kunywa. Sahani moja mapenzi meno.
Kwa sahani mo. Haya, sinipatie ugali. Mtu unapata kimwanaume kinachukulia bibi mtu mkubwa mwenye hata anajua kujiosha, anajua everything, unamchukulia ugali ati unampatia, ndio hii basi nimekupatia. Mbona unanipatia ndogo? Kata kata kata. Haya, ndio hii nimekata. Yaani mnakaa watoto kwa sababu mapenzi meno. All of a sudden unapata ile 20,000, bado tu mko na mashida na mapenzi yote, mko na madeni na mapenzi yote. Hello, hiyo yote iko na si ati bibi ana demand a lot. No, hata demand, hata amekaa na wewe for one year hujaimbuyia nguo, hata hujaimbuyia slippers, baada ako na zile alikuja na, lakini salary ni 20,000, nyumba ni 5,000, lakini bado mko na madeni. Kwa sababu gani? Hello, roho wa Mungu haiko ndani yako. Bwana asifiwe. Iende ipate hiyo utumbo ya kutengeneza baraka, isaidiane kutengeneza baraka, kisha baraka ianze kuonekana. Ulisikia pepo zilisema namna gani? Tunaendanga tunachukua salary za watu, mshahara za watu tunachukua. Sasa wanafanya kazi na wako na madeni, wanafanya kazi na wako na madeni chungu mzima, tunachukuanga salary zao. Sasa ili wasichukue salary yako, have the Spirit of God. Bwana asifiwe. Have the Spirit of God. Salary ya mume wako isichukuliwe, salary yako isichukuliwe. Usifanyange biashara pale. Spiritually tukikuangalia tunaona konokono, but wewe physically unaona umejirembesha uko kwa biashara. Sasa clients wakikujanga kununua, wakiangalia hivi wanaona unauza mavi ya ng'ombe, ndio umeweka hivi ati ni nyanya. Anaangalia, hapana, wacha ninunue huko. Mpaka ananunua kwa jirani, baada anashtuka na zako, ananunua huko. Maana umewekewa roho chafu ndio ina operate kwa biashara. Bwana asifiwe. Ina operate kwa hiyo biashara yako. So mtu badala ya kuona nyanya mzuri mzuri, anaona tumavi twa ng'ombe ndio ziko hapo. Kwanza anaona kabla afike kwa nyanya yako, anaona mto na hapo ni pachafu, kuna choo imemwagika hapo. Sa mimi nikanyage choo niende kununua nyanya, siwezi. So anakuja ananunua kwingine. Na in the normal world everything is okay with you, but in the spiritual world everything is bad, is messed up. Imekuwa messed up. So you must follow Christ. You must believe in God, and then he will release his spirit in you. Na hiyo roho ikishaingia ndani yako itafanya kazi pamoja na your spiritual womb, na kisha kita generate baraka, kisha ita bring forth spiritual fruit kwa maisha yako, italeta matunda ya kiroho. Sasa utafurahia ndoa, utafurahia biashara, utafurahia kazi, utafurahia mambo yako, utafurahia uhusiano, kila kitu utafurahia. Am I communicating to somebody? I pray for you, may the Lord help you. Spiritual womb regenerate, ina regenerate, inatengeneza. John 3:5. John 3:5. Very quickly tukimalizia. John 3:5. Inasema, and Jesus brother said to him, leave here and go to Judea, where your followers can see your miracle. Leave here and go to Judea, where your followers can see your miracle. Verse 4. Verse 4. Verse 4. What do you mean? Exclaimed Nicodemus. How can an old man go back into his mother's womb and be born again? Ehe, tuende sasa. 5. And Jesus replied, I assure you, no one can enter the kingdom of God. The kingdom of God. No one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit. Without being born of water. So you must be born in the water Yesu akawaambia, wakauliza Yesu, je, mtu kuzaliwa lazima arudi kwa utumbo ndiye atengenezwe tena ndiye azaliwe? Akasema hapana, sio hivyo. I assure you no one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit. Ndio maana unasikianga nasemanga salvation inakuanga katika three level. Uokovu iko katika viwango vi. Number 1 ni wewe ukiri. Si umeshaakiri ya kwamba nimeokoka? Number 2 ni gani? Number 2 ni maji. Sema maji. Lazima ukuwe born by, uingizwe kwa maji. Alafu ya tatu ni the Spirit of God. Inaingia ndani yako. Ikishaingia ndani yako, wewe unakuwa mtu wa kawaida, mtu wa maana. Baraka zinaonekana kila mahali. Am I communicating to somebody? Simama kwa miguu yako. 1 Samuel chapter 1 verse 2. Stand on your feet. 1 Samuel chapter 1 verse 2. Simama kwa miguu yako. Elkanah had two wives, Hannah and Peninnah. Peninnah and children, but Hannah did not. The reason why, next verse. Twende. Each year Elkanah will travel to Shiloh to worship and sacrifice to the Lord of heaven's armies at the tabernacle. The priest of the Lord and that time were the two sons of Eli, Hophni and Phinehas. Twende. Hophni. He must travel every year to do what? To sacrifice. Because of what? Mke wake hana nini? Ndiye azae, mke wake hana utoto. Ana utumbo ya kupokea utoto, ya kubeba mtoto hana. Kwa miaka mingi hajakuwa nayo. For many years ana hajakuwa na mtoto. And the days Elkanah presented his sacrifice, he will give portions of the meat to Peninnah and each her children. Twende. And though he loved Hannah, he would give her only one choice portion because the Lord had given her no children. Alikuwa anampenda hata kama hakuwa na mtoto kwa miaka mingi, kwa miaka. Lakini sasa huyu Kipenina kikisirani kama peer pressure. Kikisirani tu. Bwana asifiwe. Kisumbua tu, simtaki dad. Simtaki. Simtaki. Ndio huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe.